Niwaongeze na aya katika maeneo hayo hayo. Sote twajua Abul Milla, baba yetu Ibrahim alayhi salam, alizaliwa nchi gani? Palestina, eh? Akakuwa huko. Baada ya kupewa utume akazaa kule, kisha ikaja amri, Mwenyezi Mungu akamwambia aondoke aje Jaziratul Arab, Maka. Sawa sawa. Alikuja Maka, hakuna kitu, ni pori. Akaelekezwa vya kufanya, akavifanya, kisha anaondoka. Neno la kwanza aliopaombea pale alisemaje? Rabbi ja'al hadha albalad amina. Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Ziko mbili, kuna hiyo na ile suratu Ibrahim. Ya pili, rabbi ja'al hadha albalad amina wajnubni wa baniya an a'budu al-asnam. Aya mbili. Kitu cha kwanza Nabii Allah Ibrahim alipaombea pale, hakuomba swala, hakuomba chochote. Sema Mwenyezi Mungu twakuomba. Tizama aya namba 126 Suratul Baqara na aya namba 4 Suratul Ibrahim. Utazikuta aya mbili hizo. Anamwambia Mwenyezi Mungu, hapa jalia mji huu uwe na amani. Hakuna kitu pale wakati ule, peupe pepe. Maka ile ile unaokenda leo unakuta madaraja na magorofa na watu na mahoteli, kulikuwa peupe. Hakuomba vyote, kwanza aliomba amani. Katika ile aya ya Suratul Baqara akasema warzuq ahlahu minas samarati, kisha ndio lete chakula hapa na matunda na nini, lakini usilete hayo kwanza, kwanza lete nini? Amani, kisha ndio ulete vyakula, ulete kila kitu, kwa sababu amani ndio dunia. Vyote havitokuwa na maana ikiwa amani imekosekana. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Na ukitaka kukumbuka hayo, kumbuka yale mabomu ya Gongo la Mboto na ya Mbagala. Tulikuwa tuna kila kitu pale, vyakula vilikuwemo, wake zetu walikuwepo, majumba tulikuwa nayo, lakini tulikimbia siku ile, tulivikimbia hivyo. Basi niwaambie ukweli, hata ibada haifanyiki. Jamvi sijui la Ijumaa, busati la mtoro, DARSA TV, sijui mipira, vyote ikikosekana amani havifanyiki, kwa sababu imekosekana.